Wananchi wawe na matumaini ya kwamba kazi inaendelea na mradi utakamilika na watayapata manufaa kama ilivyokusudiwa. Sisi kwa upande wa Tanzania kama wasimamizi waajiri TANESCO na JV ya Arab Contractors na El Sewedy na serikali ya Misri, wote tumekubaliana kwamba huu mradi lazima ukamilike na hivyo ndio itakavyokuwa. Na kunaweza kukawa na changamoto kama miradi yoyote, kama kwenye maisha kuna changamoto, lakini zote hazitokuwa na uwezo wa kuzuia ari yetu, nguvu yetu, nia yetu na kazi zetu kuhakikisha mradi huu unakamilika. Kwa ziara kama hizi, kama nilivyosema, TANESCO moja ya kipaumbele chake katika vile vipaumbele saba ni miradi ya kimkakati. Sasa ili miradi ya kimkakati ifanikiwe, ni lazima upate kuungwa mkono na serikali na kwa mradi kama huu kwa serikali zote za pande mbili, lakini vile vile kuungwa mkono na wadau wengine kama wateja wetu, wananchi, waandishi wa habari. Kwa hiyo ziara kama hizi umuhimu wake ni unatoa taarifa na watu wanajua mradi ulipofikia, na vile vile unapata kuungwa mkono kama ulivyosikia waziri wa Misri, waziri wa kwetu, wote wanaunga mkono huu mradi. Sasa ukiwa na wateja wanaunga mkono na wananchi, waandishi wa habari wanaunga mkono, serikali zote mbili zinaunga mkono, mradi hauwezi kusimama, lazima utakamilika.